Zakatul Fitri inatolewa kwa nani?
Alhamdulillah, Zakatul Fitri ni wajib, ni lazima kama mtu ana uwezo naye, kama amesema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Mtume amefaradhisha juu yetu Zakatul Fitri. Inatolewa kwa mtu mkubwa, mdogo, kina mama, mtu yeyote ambaye amefunga, hajafunga, kama watoto hawafungi, mtu anaumwa hajafunga, inatolewa Zakatul Fitri. Na nimita Zakatul Fitri ina connection siku ya Eid, maana inaitwa Eid al-Fitri.
Ndio.
Mtume alikuwa anatoa asubuhi ya Eid kabla hajasali, baada alfajri alikuwa anatoa. Lakini sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti kwao walikuwa wanatoa kabla al-Eid, kabla ya Eid siku mbili, yani 27, 28 wanatoa. Zakatul Fitri inatolewa takriban kilo 2.5 na robo. Kama mtu anatoa kilo 3 itakuwa nzuri. Katika chakula watu inatumia chakula ya watu. Mfano sisi Morogoro, Dar es Salaam, Tanzania, yani mkoa nyingi wanatumia mchele, unga ngano.
Mchele, naam.
Wanatoa kitu ambaye watu
Wanapendelea
wanapendelea na wanakula chakula yao rasmi Naam.
kwa wingi zaidi.
Unaamba watu ambaye maskini na hikma yake. Zakatul Fitri ina hikma mbili.
Ndio.
Kwanza ina connection na somo wako. Inasafisha somo kama wewe umeteleza sehemu. Inasafisha kama sujudu sahau. Sio inasafisha kosa umefanya.
Ndio, ndio.
Yeye anasafisha kutakasa somo yako kwa uwezo wa Allah.
Somo
Madamu kitu ndogo ndogo umeghafilika, kutoa matusi mara nyingine, umefanya hivi, hii yote inasafisha. Ya pili kazi yake ni chakula tu'ma lilmasakin. Ni chakula ya watu maskini siku ya Eid, asihangaike kutafuta Riziki.
chakula.
Naam.
Ni nani ambaye anapaswa kutoa Zakatul Fitri?
Zakatul Fitri anatoa mtu ambaye anayo usiku wa Eid na mchana wa Eid chakula, ile imebaki lazima atoe. Mfano wewe usiku wa Eid chakula unayo na mchana wa Eid unayo chakula, mfano mchana wa Eid na kutosha kilo 2 wewe na watoto wako mke wako, ile mizidi lazima utoe. Amefika kiwango hajafika, sio lazima. Lazima utoe. Lakini kufika kiwango kama una uwezo naye, umefika kiwango ni nzuri. Naam.